Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, January Makamba ameagiza Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kwa kushirikiana na Baraza la Taifa la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira NEMC kuhakikisha wanawaondoa wakazi wanaoishi kandokando ya mto Morogoro ifikapo mwezi Novemba mwaka huu. Waziri Makamba ametoa agizo hilo mjini Morogoro alipotembelea chanzo cha maji cha Mambogo kinachomilikiwa na Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Morogoro, MORUWASA. Taarifa zaidi na Monica Liampawe kutoka mkoani Morogoro.
Ni ziara ya waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira January Makamba ya kutembelea mikoa mbalimbali hapa nchini yenye lengo la kuona athari za mazingira zinazosababishwa na shughuli za kibinadamu na kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria za mazingira. Akiwa manispaa ya Morogoro, Waziri Makamba akatoa agizo kwa halmashauri ya manispaa hiyo, uongozi wa bonde la Wami Ruvu kwa kushirikiana na Baraza la Hifadhi ya Mazingira NEMC kuhakikisha wanaondoa wananchi wanaoishi kando kando ya mto Morogoro.
Lazima tuwaambie kwa hili eneo wafanye nini leo. Unajua tukingoja wakati tayari sasa hivi unaona maji yalipaswa kuwa pale kwenye kina kile, kuna alama pale, lakini hapo chini. Na mradi huu umegharimu karibu shilingi bilioni 15. Kwa sasa mkurugenzi, mimi nasema wale watu ambao hawajaondoka bado wale waondoke mapema haraka sana, waondolewe katika maeneo ambayo wamevamia, wala bila mjadala, bila huruma. Wapewe, waambiwe tu kwamba tarehe fulani ndio mwisho, baada ya hapo waondoke, ili waache chanzo cha maji kipone. Sasa mimi nataka kushirikiana na watu wangu, mwende wale watakaokutwa wamechepushwa, sisi tunao sheria yetu ya mazingira, tutaitumia sisi. Sheria yetu ina nguvu kubwa zaidi.
Awali akitoa taarifa ya hali ya mazingira kwa mkoa wa Morogoro, Gerald Haule amesema tayari mkoa huo umeanza kutekeleza maagizo mbalimbali ya serikali ikiwa ni pamoja na kuanzisha kamati za mazingira ngazi ya kata na vijiji.
Jamii inaelimishwa kuzingatia matumizi bora ya ardhi, kupanda miti na kutumia majiko yanayotumia kiasi kidogo cha nishati ya kuni pamoja na mkaa.
Mkuu wa mkoa wa Morogoro Dr. Kebwe Steven Kebwe amesema tayari manispaa imetathmini gharama za kuwaondoa wananchi wanaoishi katika vyanzo vya maji na kuainisha maeneo watakayopelekwa kuanzisha makazi mapya.
Manispaa imeshajipanga. Kuna miji 13 ambayo inabidi ianze kushuka awamu hii toka huko juu, na wale wote ambao wako juu ya beacon na beacon ambazo ziliwekwa tangu enzi ya ukoloni, wote wale waelewe kwamba kule waliko sio halali yao, watatoka, watapisha.
Ni Monica Liampawe, TBC, Morogoro.
Asante sana.